Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Nikushukuru sana kwa kutuchagua, lakini usisahau kupita katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Andika Toka Zamani TV kisha tufuate huko, tufollow. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho utakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Moja kwa moja tuanze udukuzi Jumanne leo kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania lenyewe. Habari iliyopewa kipaumbele ni mabalozi wavutiwa na Samia kusaidia bajeti, waridhika kwa uwazi, wafurahia kikao na mawaziri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika uchunguzi waanza moto Kariakoo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili. EAC yazindua mpango kuibeba sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa tatu. Samia aishukuru EU miradi ya maendeleo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia Habari Leo limeandika mauaji ya wanawake yashtua polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Serikali hatutatumia nguvu, jirindeni na korona. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuligeukia sasa gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Umoja wa Ulaya wavutiwa na serikali ya awamu ya sita, wampongeza Rais Samia na kuahidi kuendelea kuwa washirika muhimu wa maendeleo nchini Tanzania. Mwenyewe aahidi kuendelea kutoa ushirikiano katika kusaka maendeleo ya nchi na Watanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Zima moto ufunguka moto soko la Kariakoo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Shaka ang'aka faini mimba za wanafunzi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi awaapisha makatibu wakuu, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Jipatie nakala yako gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele Jumanne leo. Sasa tulitazama gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika wanafunzi wauawa kwa kukata shingo ni kwa kutumia kitu chenye ncha kali, waporwa ng'ombe, miili yao ya kutwa imefukiwa shimo la taka, polisi Tabora wataja majina yao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika Ulaya ya ahidi neema kwa Tanzania, habari katika ukurasa wa 5. Wataalamu wagundua dozi mpya ya malaria, habari katika ukurasa wa 4. Mkandarasi wa maji aridhia kurejesha serikalini bilioni 27, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Ardhi yaanza kutekeleza maagizo ya Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majira likiandika CCM yatoa msimamo mkali. Msimamo gani huo? Ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira umeandika undani wa taarifa hii. Tukiachana na gazeti la Majira, tuitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Yenyewe limeandika Warioba awasha moto katiba mpya, awataka viongozi kuwa wasikilizaji zaidi kero za wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Simbachawene atoa agizo sokoni Kariakoo, habari katika ukurasa wa 4. EU yaimwagia Tanzania mabilioni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Yaliyomo Nipashe limeandika DCI atoa maelekezo udhibiti wa moto shuleni, habari katika ukurasa wa 3. Mwalimu asimamishwa kazi tuhuma za kumtusi rais, habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Fatma Karume akwa kizingiti kingine kortini cha kurejeshewa leseni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. TCU yafungua dirisha la maombi 90,000 mwaka 2021 2022. Jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sasa jicho letu ni katika gazeti la Jamhuri, lenyewe linasema tunaanzia wanapoishia wengine. Lenyewe limeandika hujuma mwezi mmoja baada ya rais kutembelea Kariakoo, soko la waka moto, alama ya kihistoria tangu ukoloni wa Wajerumani Uingereza, ni nembo ya biashara Tanzania mashariki na kusini mwa Afrika. CAG amewahi kuonya majengo mengi ya umma si salama. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika upande wa pili wa Mzee Mwinyi, upande gani huo? Jipatia nakala yako gazeti la Jamhuri, ukurasa wa 3 umeandika kwa urefu zaidi. Bandari ya Bagamoyo itumike kumwenzi Magufuli, habari imeandikwa katika ukurasa wa 12. Wimbi jipya la korona majanga, habari katika ukurasa wa 10. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Jamhuri ni Moi yafundisha wataalamu zaidi wa upasuaji ubongo kupitia pua, habari katika ukurasa wa 8. La stendi ya Magufuli makala amekosea, habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Jamhuri. Michezo na burudani katika gazeti la Jamhuri limeandika Messi yuko huru ashitui, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini siku bora katika Uislamu, makala hii imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa uga wa Kiislamu. Jipatie nakala yako gazeti la Jamhuri ili uweze kusoma vizuri habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Simba wahamia Kigoma, Kapombe Bocco ni mwendo wa tizi tu, Yanga na sisi tuna watu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga wana jambo lao, na huyu ni nani huyo? Kutoka klabu ya AS Vita. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Leo Messi amshukuru Di Maria, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Euro 2020 imeisha utamu wake, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika makala ya Edo achambua ubingwa wa Simba. Kwa namna gani amechambua ubingwa wa Simba? Jipatie gazeti lako la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini kirafiki leo Alhamis ni Hibernians versus Arsenal saa 2 kamili usiku Easter Road. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufikia hapo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumanne tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua.